Hamjambo wanafunzi wapendwa, karibu katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Leo tunajifunza wanyama wa nyumbani, kwa Kiingereza domestic animals, na tunasema hawa ni wanyama tunaowafuga nyumbani na wana faida nyingi katika maisha yetu. Hebu tutazame mifano ya wanyama wa nyumbani. Huyu hapa ni ng'ombe. Ng'ombe anakula nyasi. Ng'ombe. Na ng'ombe hutupatia nyama, ngozi na maziwa. Ng'ombe. Tusome tena ng'ombe. Nguruwe. Nguruwe. Mtazame nguruwe yule, huwa pia anatupatia nyama. Nguruwe. Mbuzi. Huyu hapa ni mbuzi. Mbuzi kwa Kiingereza goat. Mbuzi. Na mbuzi anatupatia maziwa na nyama, na pia ngozi yake inatumika kutengeneza vitu kama mikoba ama viatu. Mbuzi. Kondoo. Kondoo kwa Kiingereza ni sheep. Kondoo. Kwa hivyo kondoo huyu anatupatia nyama, nyama yake tunaila, na vile vile manyoya yake, wool, manyoya tunayatumia kutengeneza vitu kama vile fulana. Kondoo, kondoo. Paka. Paka, mtazame paka yule. Paka tunakaa naye nyumbani. Paka. Na wakati mwingi paka anatusaidia kuwashika panya pale nyumbani wasiharibu vitu vyetu. Paka, paka. Punda, punda. Punda anatusaidia kubeba mizigo mizito. Punda, punda. Kuku. Kuku ni ndege ambaye tunamfuga nyumbani, na ndege huyu anataga mayai. Mayai yake ni chakula kwetu na nyama yake pia ni chakula, na tunapenda kula nyama ya kuku. Kuku. Mbwa. Mbwa. Mbwa kwa Kiingereza dog. Mbwa. Mbwa analinda nyumba zetu ama boma zetu kuhakikisha kuwa kuna usalama. Hakuna watu ambao hawatakikani wanaoingia katika boma zetu. Mbwa. Bata. Huyu ni bata. Bata pia ni ndege ambaye anatupatia nyama. Bata. Sungura. Mtazame sungura, anapendeza kweli. Sungura ni mnyama mwingine tunampata nyumbani. Sungura. Bata mzinga. Bata mzinga. Bata mzinga pia ni aina ya ndege ambaye tunampata nyumbani. Bata mzinga. Farasi. Mtazame farasi yule. Farasi. Tusome kwa pamoja farasi. Farasi. Kasuku. Ni ndege anayependeza sana. Kasuku. Huwa tunamfuga nyumbani kama pambo. Kasuku. Njiwa. Njiwa. Njiwa pia ni ndege mwingine anaitwa dove ambaye huwa tunamfuga nyumbani. Njiwa kwa Kiingereza ni dove. Njiwa. Hebu tutazame faida za wanyama wa nyumbani. Baadhi ya wanyama kama ng'ombe. Ng'ombe hutupatia nyama, maziwa na ngozi. Mbuzi naye hutupatia nyama, maziwa na ngozi. Kuku hutupatia mayai na nyama. Punda naye hutusaidia kubeba mizigo mizito. Kondoo hutupatia nyama na manyoya. Na manyoya kwa Kiingereza tulisema ni wool.